The people with the mandate, the National Police Service, wanaingiza magoon pale, serikali ya magoon. Tukio hili lilinukuliwa vizuri kabisa kwa runinga CNN, hata Al Jazeera. Gavana wa Nairobi akatoa amri, wakashirikiana na polisi wakati wa Gen Z Revolutionary Day on 25th of June, wanabeba marungu, polisi na escort. So hii ni serikali ya goons, and we are saying we cannot allow that. This is why I think they have stood to order. Because I remember Riggy G akimwambia Kanja, alisema jameni, tupatieni tu orodha ya mikutano ambayo mnataka, mtapata ulinzi. Riggy G akamuuliza, sisi ni wajinga? You may think sisi ni wajinga, tuwakwambie mahali tunaenda ndio tume magoon tuwapate kule. Times have changed. I can tell you that if they try again, the whole world will descend on a government of William Ruto, which has now been categorized as a pariah. Pariah ni serikali ambayo haiaminiki, haina mipangilio, hata kama wanajipiga kifua na kuita watu wajinga. Nobody will take them seriously. This is revolutionary time. But we are doing it in an orderly manner. That's why we went and saw IEBC. Tukakubaliana, we've given them time. Tukakubaliana, we even setting up our own, tutawapatia watu ambao watafanya kazi na wao to make sure those changes. Brother Eugene, those guys are clear. They are Kenyans. Nobody wants to have, at the end of the day, mud on their face. Aonekane yeye ni mjinga. Hata hii police, I think 3/4 are with us. They are Kenyans. Goons are the ones who are on their own. Those are for pay and they are for hire. Goons for hire, that is not a country. Kwa hivyo naomba tu nikamilishe kwa kusema na kuwatakieni wenzangu na watu wa Murang'a, watu wa Mlima, kwamba we are standing together, as Senator Wambua said. It is not a matter of kutapatapa, kuulizana nini. We are very focused, and I want to assure you, even as we speak, if Riggy G was to give you, Fred, the actual opinion polling, which I want him to tell if he can, the actual opinion polling, ndio William Ruto awache kusema atashinda na 3 million votes, atazitoa wapi? Azitoa wapi? Even the Rift Valley itself, you look at our brothers from Kajiado and from Narok, it is so clear, so overwhelming that he is saying that in order to divert attention. Lakini sisi hatuta ogopa. Remember the words on the Bible, be very strong. By the way, kuna viongozi wengine waliandamana na party leader wa Wiper Patriotic Front. Watanikula, watanipiga mawe, you know, they can even, naona pale Ndambuki, she's a NEC member. Rehab Ndambuki, Muriuki Ndwiga is actually our deputy organizing secretary, kijana very active. Kuna Joyce Wangui anatoka Laikipia. That one was an abductee. She was abducted, and I tell you, and Job Ongera kutoka huko, Job Ongera kutoka upande wa Kasarani in Nairobi. We could have come. And I think as we move now, mtaona maajabu ndugu Riggy G. By June, Ruto atabaki peke yake. Watu hatakuwa na yeye, because if we just continue this show of just camaraderie, kuwa pamoja namna hii, it is what is driving now, bringing Kenyans to the revolutionary moment, which is now. May God bless Kenya. May God bless ACK Church. By the way, I have extra information. Kama mabishop walidanganywa, alafu Riggy G anasema, who is he? I have information after what happened at Witima, William Ruto aliita mabishop. Mabishop wakasema kujeni State House. Ndio issue statement according to what Wambua was saying. Mabishop akasema we can come on one condition, hatutaki picha na wewe. So now bishops are running away from William Ruto. So we are together and they are also together with us. Nobody, imagine kama bishop hataki kupigwa picha na Ruto.
Wewe MP mtarajiwa, wewe senator ambao unataka kuingia bunge, kama mabishop are running away from William Ruto, wewe ndio unataka waonekane 17,000 unalipwa pesa wearing uniform ya UDA, and yet we know it's an empty shell. May God's name be praised. Amen.
No tuthiĩte wega. Tuko na Mheshimiwa Dominic anasimama Mathira, pigieni makofi. Mheshimiwa Githinji Tropical anasimama Mathira, pigie makofi.